Mumuombe Mungu aachilie maono. Amen. Je, muna maono kama vijana wa jimbo la Kyela? Maono yenu ni nini? Tunahitaji maono. Muyaishi maono, muyaombee maono, muyatekeleze maono, yaonekane maono. Hebu mshike mwenzako, mwambie unadaka haya au unafikiria huko nje? Haleluya. Unaposema maono, maono ni picha ya mambo au picha ya vitu vilivyofunuliwa. Amen.
Amina.
Maono ni picha ambayo iko ndani yenu, ambayo tunahitaji tuone picha ya ndani ikidhihirika. Hawa watu walikuwa na picha gani? Siku mkimaliza uongozi wenu, wakija viongozi wengine, hatutawaangalia ninyi kwa majina yenu, tutaangalia vitu mlivyovifanya na mlivyoviacha. Na watakao kuja tena na wenyewe tutawapima kwa vitu ambavyo wameviacha. Leo hii tuna marais wako kwenye nchi, lakini sisi wengine tunaokaa Dar es Salaam pale, ukipita kwenye daraja lile la juu, barabara ya juu, ukifika tu, hata kama unaendesha sasa, Magufuli huyu aliacha picha ya moyoni akaiweka kwenye uhalisia. Sasa hatuwezi kuwa na vijana kama wasiokuwa na maono. Maono yatakusaidia. Ameuliza maswali hapa mkuu wa jimbo. Huwezi kuoa bila picha ya unayetaka kumwoa. Huwezi kuolewa bila picha ya mtu unayetaka kuoa ni wa jinsi gani. Lazima moyoni uwe na picha ya anayetaka kunioa ni wa jinsi gani, ili uanze kuomba ili ufanane naye. Muulize mwenzako, hivi wewe picha ya anayetaka kukuoa ni mkulima, mfanya biashara au ni wa namna gani? Haleluya! Haleluya! Lazima uwe na picha, uwe na picha ya kitu unachotaka kufanya, uwe na picha ya aina fulani ya maisha unaotaka kuishi. Muulize mwenzako, hivi una picha ya maisha gani wewe? Mwenzetu, mshike na mkono, mwambie picha ya maisha gani unaotaka kuishi wewe? Haleluya! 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 Mshike mkono, mtikise huyo kijana, mwambie wewe una picha gani ya maisha gani tutegemee kuyaona, ni maisha aina gani? Haleluya! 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 Neno la Mungu linasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo. Manake picha ya maisha yako iko ndani. Unataka uishi maisha ya aina gani? Ukiwa na picha ni rahisi ukaiombea picha unayoiona inayoitwa maono. Hivi mnadhani kwa nini kwaya nyingi zinakufa huku Kyela? Zimekosa nini? Zimekosa waimbaji? Zimekosa viongozi au zimekosa nini? Zimekosa maono. Nimewahi kuifundisha kwaya moja Chang'ombe inaitwa IIC Chang'ombe.
Ile kwaya waliniita kwenda kufundisha pale kanisani kwao, kupata darasa. Ile kwaya inatembea, inawafanya kazi benki kuu. Ile kwaya wanalisishana. Kama ulizaa mtoto wako ukizeka, unamuingiza mle kwenye kwaya. Haifi. Kinachofanya kwaya ziwe na vurugu ni kukosa maono. Haleluya. Mkiishi na maono, na Biblia imesema siku za mwisho vijana nitawamwagia nini? Maono, wataona maono. Hapo nakazia sana, japo nina muda mfupi niliopewa, lakini nakazia hapo. Amen. Mnapotoka hapa lazima mkakae na maono. Lazima viongozi muwe na daftari la maono. Haleluya. Lazima viongozi muwe na madaftari ya maono ya vikundi vyenu, maono ya kwaya, maono ya kijimbo, maono ya parishi. Kwa wengine Mungu amewapa kuanzisha, lakini wanaokuja huko wanataka wafuate mlichokianzisha ninyi, wakiishi mlichokianzisha ninyi. Hatuanzishi vitu vinavyoanza na kufa, tunaanzisha vitu vinavyoishi. Amen. Asante Yesu. Wengine tunafurahi tumehamia Keika Mungu, hata kesho tunasema tulikuweko kuianzisha Keikamu. Haleluya kabisa. Mimi huku Keikamu niliyemfuata ni Yesu na Mwaikali peke yake. Ukiniona ujuaga nilimfuata Yesu na Mwaikali peke yake. Sikumfuata mkuu wa jimbo wala mchungaji wala nini. Wakati Yesu ananisemesha wanampiga vita mwenye haki, nikaamua kusimama naye mwenye haki. Umenielewa vizuri? Kwa ninachoangalia ni mbeba maono, amebeba maono gani? Kabisa. Ningeweza kwenda kwenye makanisa mengi. Kuna mengine anasema tukupe uaskofu Dar es Salaam pale na hela zao. Amen. Kipindi cha KKKT ndo nilibembeleza sana kuvaa kola, lakini nilikataa. Lakini unapomwona mbeba maono, huyu mtu amebeba maono, huyu amebeba maono fulani huyu. Hivi mnaelewa kwamba askofu amebeba maono? Wangapi anaelewa Mwaikali amebeba maono ya kweli? Haleluya. Hamjajua tu, bado mwaka mmoja wa kuyajua mengi. Haleluya. Mtajua kwamba mmeambatana na mtu mwenye nini? Mwenye maono. Mimi mchungaji natakiwa niambatane mwenye maono. Amen. Mkuu wa jimbo ambatane mwenye maono, msaidizi wa askofu ambatane mwenye maono, mwinjilisti ambatane mwenye maono, mwimbaji ambatane mwenye maono, vijana waambatane mwenye nini? Mwenye maono. Haleluya. Mwangalie mwenzako usoni, mwambie mbona umenuna wakati anamsifia kiongozi wako? Haleluya. Maono ni ya muhimu sana kwa vijana. Amen. Niwatie moyo wana wa Mungu, niwatie moyo. Maono ni ya muhimu sana, yatatusaidia sana kulifikisha kanisa mahali. Maono yatatusaidia sana sisi vijana kujipanga na maisha ya baadaye. Maono ni picha ya ndani ambayo tunahitaji ionekane. Amen. Ndiyo. Kwa tunapoishi na kuyaishi maono, lazima ujue mimi nataka nioe mke. Ujue waoaji sisi tuliooa tunafahamu. Wakati mimi naoa nikatengeneza na picha ya kumwoa, nataka mwanamke mwembamba, mrefu shingo kidogo, yani mwenye macho ya mviringo. Nikawa naona hivyo. Kwa hata mke wangu akinenepa namwambia, ndugu, punguza, unatoka kwenye maono niliyoona. Haleluya. Haleluya. Naomba usinenepe sana kwa sababu mimi moyo wangu haukupenda wanene.
Lazima uwe na picha. Muulize mwenzako, hivi wewe hauna picha ya unayetaka kumuoa au unayetaka kuolewa naye? Hauna picha moyoni kabisa? Amen. Kama una picha ya unachotaka, basi hata kwaya yako lazima uwe na picha ya nini kifanyike ndani ya kwaya yetu. Amen. Amen. Maono ni picha ya ndani inayoenda kukionyesha kitu katika uhalisia. Amen. Kwa ni muhimu sana vijana kuishi na maono. Amen. Kabisa. Kuishi na maono. Ukiangalia kwenye Biblia, ukisoma vitu vyote kwenye Biblia vilikuwa vinaanza na maono, na maono, na maono. Amen. Maono ndio yanayotengeneza mipango au mpangilio fulani. Ukiwa na maono utaweka mipango yako ikae salama. Amen. Kabisa. Nilipenda sana muundo wa wenzetu AIC wale wana maono yanayoishi, wana maono yasiyokufa. Amen. Wana maono ambayo yanakaa ndani. Maono ni jinsi unavyowaza kwa ajili ya baadaye. Amen. Kwa ajili ya baadaye. Unawaza nini kwa ajili ya baadaye? Naomba mtu asome kitabu cha Mithali 29.